Mnamo mwaka 1945, msichana wa Kinigeria alitambua mapenzi yake katika siasa. Kama mwanamke pekee katika mkutano, aliyapinga matendo yaliyokiuka haki ambayo yalifanywa na utawala wa kikoloni. Margaret Ekpo alianzisha chama cha wanawake sokoni katika mji wa Aba. Huku akiazimia kumaliza ukoloni, alijiunga na chama cha NCNC, National Council of Nigeria and the Cameroons. Baada ya kukutana na mwanaharakati maarufu wa masuala ya wanawake Funmilayo Ransome Kuti, alijiunga na chama kilichoongozwa na Kuti cha Nigeria Women's Union. Akapanda vyeo hadi kuwa mkuu wa tawi la chama hicho mjini Aba na baadaye akawa katibu mkuu wa chama hicho. Kazi yake ya siasa ilianza alipojiunga na bunge la jimbo. Baada ya Nigeria kupata uhuru kutoka kwa Waingereza mwaka 1960, Ekpo alichaguliwa katika bunge la jimbo la Mashariki akiwa miongoni mwa wanawake wachache waliochaguliwa. Hadi wakati wa kifo chake mwaka 2006, Ekpo alipigania maslahi ya mwanamke katika jamii. Wanawake wengi barani Afrika wanauiga mfano wake.